Mimi nashauri tuunde kamati ya kufuatilia yaliyosemwa hapa, na nitaitoa kazi hiyo ya kuunda kamati pamoja na kutengeneza hadidu za rejea ili tuweze kuanza mara moja kwa kushirikisha wadau wa ngazi zote. Tumeambiwa kwamba kuna haja ya kufuatilia kesi zilizokuweko mahakamani, kazi hiyo ifanyike. Kuna haja ya kurekebisha sheria, kazi hiyo kupitia serikali, kupitia tume ya kurekebisha sheria tuifanye. Kuna haja ya kuwa na mahakama maalum, kazi hiyo tuifanye. Kuna haja ya kuimarisha madawati ya polisi, kazi hiyo ifanyike. Kuna haja ya kuimarisha sehemu maalum za upimaji katika hospitali zetu. Kuna haja ya kutoa elimu kwa umma kwa nguvu zaidi. Lakini vile vile kuna haja kwa taasisi za kidini kushughulika na elimu kwa dini zote katika maeneo mbalimbali ya jamii.
Rais Dr. Mwinyi ametoa ushauri huo katika mkutano uliofanyika ukumbi wa Sheikh Idris Abdul Wakil Kikwajuni jijini Zanzibar, ambao umejadili masuala ya udhalilishaji wa kijinsia na namna ya kukabiliana na uhalifu huo na kuwashirikisha washirika wa ngazi zote. Rais Dr. Hussein Mwinyi akalizungumzia suala la rushwa ambalo ni miongoni mwa changamoto zinazokwaza utoaji wa haki katika vyombo vya sheria.
Waliotoa mada presentation zao, hakuna aliyesema kwamba kuna rushwa katika taasisi zao. Lakini tutake tusitake, tatizo la rushwa lipo, na tusipolisema au tusipolikiri hatuwezi kulitatua. Tujitazame, vituo vya polisi kuna rushwa, kwenye mahakama kuna rushwa. Tujitazame upya, tuhakikishe tunaondoa hii hali. Hata mahospitalini kuna rushwa.
Jumla ya mada 5 ziliwasilishwa katika mkutano huo.
Sababu ya msingi sana ndani ya sababu nyingine ni mmomonyoko wa maadili. Ukiona kwamba mtu kafika kituo cha polisi kwenda kuripoti kuna udhalilishaji fulani umefanyika, tayari huko kwenye maadili kumeshaharibika.
Sheria ina matatizo na kifungu hichi kinaleta sasa contradiction. Sasa ni swala letu sisi wenyewe kuweza kutafakari na kuangalia kuondosha mgongano huu.
Tunapoangalia kwamba katika matukio haya kwa kawaida wanawake ndio na watoto ndio wanaokuwa wahanga wakubwa.
Katika ile sheria ya zamani ilikuwa kwamba makosa haya, kwa mfano kosa la kutorosha, lilikuwa linathibiti kwa mtoto ambaye ana chini ya umri wa miaka 16.
Jamii imepata imani kubwa na wanaharakati baada ya kuiona ni kimbilio nao na linaweza angalau kupiga kelele juu ya haki zao pale wanapoona kunyimwa haki.
Nao washirika katika mkutano huo wakatoa michango yao juu ya nini cha kufanya ili jamii iweze kuondokana na wimbi la makosa ya udhalilishaji yanayojiri kila kukicha. Nikiripoti, mimi ni Omar Ahmed Mcheju.